Basi tunamshukuru Mungu tena kwa ajili ya Jumapili ya leo ambayo ametupa kibali tena kwa ajili ya kujifunza kwake, na ni somo letu linaendelea, somo la karama za Roho Mtakatifu kama nilivyoandika notes hapo baoni, karama za Roho Mtakatifu. Lakini leo tuko katika kipengele cha kufasiri lugha, katika kipengele kile cha kutafsiri lugha. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Kwa leo tuko katika kipengele cha kutafsiri lugha. Tumejifunza habari ya wiki iliyopita kwa habari za aina za lugha. Tumejifunza kwa habari ya aina za lugha. Leo tuko kwenye kipengele cha kutafsiri lugha. Bwana Yesu apewe sifa. Ukiangalia ilivyoandika notes zangu hapo, nimeelezea karama ya kufasiri lugha ni kutafsiri lugha iliyosemwa ili kila mtu aliyoko katika ibada hiyo au kundi kuelewa maana yake, kwamba kuna lugha ambayo tukiwa kwenye ibada, sawa sana Paulo alivyofundisha. Paulo alipofundisha katika ile kitabu cha Korinto wa kwanza ile sura ya 14, alikuwa anatuletea uelewa juu ya matumizi ya hizi karama. Sura ya 12 amezielezea karama. Sura ya 14 akaanza kuzifafanua jinsi zinavyotumika. Bwana apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Nikufundishe kitu kimoja. Katika Biblia kuna aina za mafundisho. Ziko aina ya mafundisho ambayo hayo mafundisho yanapatikana ndani ya Biblia. Aina ya kwanza ya mafundisho inaitwa doctrine. Doctrino. Doctrino ni kwa ajili ya kukujenga. Doctrino ni kwa ajili ya kukujenga. Hiki tunachojifunza kinaitwa doctrino, mafundisho ya kukufanya ukue, uelewe, umjue Mungu vizuri. Na aina ya pili ya mafundisho inaitwa ethics. Ethics, ujue maadili. Biblia inafundisha maadili, uyajue maadili ya Biblia. Aina ya tatu ni evangelist, injili. Na aina ya nne ya mafundisho ambayo yanapatikana katika Biblia yetu ni mafundisho ya kujilinda. Mafundisho ya kujilinda dhidi ya maadui wa neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunachojifunza kwa habari ya karama, tunajifunza tuweze kuzielewa, na tuziweze kuzifanyia kazi, maana karama hizi ni kwa ajili yetu. Bwana apewe sifa. Sasa Paulo kwenye sura ya 12 ya Wakorinto wa kwanza alizifundisha kwa ujumla. Sura ya 14 anazungumza moja moja na matumizi yake ndani ya kanisa. Na moja ya karama aliyozungumzia ni kufasiri lugha. Bwana apewe sifa. Karama hii inahitaji madhihirisho ya Roho Mtakatifu.
Katika ibada ndipo ifanye kazi. Halo, mtafsiri yoyote hawezi kutafsiri kutokea hewani pasipo msemaji. Kwa hiyo karama kufasiri neno, lugha ya Roho Mtakatifu, lazima katika ibada hiyo iwepo udhihirisho wa Roho Mtakatifu, awepo Roho Mtakatifu, na akiwepo Roho Mtakatifu aseme. Akisema, karama hii ya kufasiri inachukua kilichosemwa inakileta kwa watu waelewe. Kuna aina mbili za kunena kwa lugha. Nilifundisha kuna aina tatu za maombi, lugha ya maombi. Sasa kuna aina mbili ya kunena kwa lugha. Utofautishe na ile lugha ya maombi na hii kunena kwa lugha. Ziko aina mbili za kunena kwa lugha. Kuna kunena kwa lugha kwa mtu kusema na Mungu. Kuna kunena kwa lugha kwa Mungu kusema na mtu. Bwana apewe sifa. Tunaponena kwa lugha, ziko aina mbili wakati tunanena kwa lugha. Iko aina ya kwanza kwamba mtu anasema na Mungu, na ndio ukisoma Wakorintho wa kwanza ile sura ya 14 mstari wa 2 anasema yeye anenaye kwa lugha hasemi na watu, anasema na nani? Na Mungu. Kwa ipo aina ya kwanza ya kunena kwa lugha ni mtu anapeleka hoja za roho yake mbele za Mungu. Hii haihitaji kutafsiri, maana Biblia inasema hakuna asikiaye. Hata kama una karama ya kutafsiri, huyu mtu akisema na Mungu hausikii chochote. Kanisa, tuko sawa? Mtu anasema na Mungu, anasema mambo ya siri ndani ya roho yake, ambayo hayo ya siri hayahitajiki mtu yoyote kujua. Haleluya! Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sasa katika mtu kusema na Mungu, hapa ndipo mabadiliko ya mtu nini?
Ya mtu.
Mabadiliko ya mtu hapa yanatokea. Mabadiliko ya mtu yanatokea wakati mtu anaposema na Mungu, maana hasemi kupitia ufahamu. Halo, nisikize kwa makini. Hasemi kwa yale anayojua, anasema mambo ya siri ndani ya roho yake, mambo ya siri ndani ya roho yake. Bwana apewe sifa. Tufundishe kidogo hapa. Hatuhitaji leo more counseling, sawa? Hatuhitaji leo more counseling, tunahitaji leo Roho Mtakatifu.
Mtakatifu.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Na ndio maana katika mafundisho nilisema yako mafundisho yanaitwa doctrine. Doctrine zinakujenga wewe uwe katika viwango ambavyo Mungu anavitaka. Siwezi leo kufundisha au kumwambia Frank, kwa nini umempiga mke wako? Nikakaa kikao na Frank kumcancel kwamba mke hapigwi, mke anafanywa hivi, anafanywa hivi, anafanywa hivi.
Nje ya Roho Mtakatifu. Halo? Cha kwanza ni Roho Mtakatifu, mtu ajae Roho Mtakatifu, mtu aseme na Mungu, mabadiliko yatokee. Yakitokea mabadiliko, huyu mtu huwezi kumwambia kwa habari ya Mungu, automatically atampenda. Ndio maana tunaposema kujaa Roho Mtakatifu ni moja ya kipaumbele changu katika huduma zote ninazofanya. Nitafundisha, nitafanya, lakini kipaumbele namba moja ni kujaa Roho Mtakatifu kwa mtu aliyeokoka. Nena kwa lugha, kwa kusema na Mungu, anasema mambo ya siri ndani ya roho yake. Nikufundishe kitu kimoja. Shetani au anguko la mwanadamu, anguko la mwanadamu lilienda moja kwa moja kwenye roho ya mwanadamu, liliathiri roho ya mwanadamu. Maana Mungu alipomuumba mwanadamu alimuumba kwa mfano na sura yake. Sasa tukirudi mfano na sura ya Mungu, Mungu ni roho. Halo, Mungu ni roho. Kwa hiyo mwanadamu aliumbwa kwa sura ya roho ya Mungu, aliumbwa kwa sura ya utashi wa kiungu. Baada ya hapo akapewa mwili. Ule mwili ni kwa ajili ya kuhodi hiyo roho na hiyo nafsi. Visingeweza kutembea duniani pasipo mwili. Na ndio maana hata Yesu kumwokoa mwanadamu alikuja duniani akavaa mwili. Yesu ni roho iliyovaa mwili, akaonekana kama sisi tulivyo. Kwa hiyo kilichoumbwa na Mungu ni roho. Cha kwanza ambacho Mungu anafanya nacho connection ni roho, na alichokishughulikia shetani kwa mwanadamu ni roho. Halo, alichokiharibu shetani ni roho. Kwa hiyo uharibifu wa mwanadamu ulikuwa ndani ya roho yake. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Uharibifu wa mwanadamu ulikuwa ndani ya roho, na Yesu anapookoa anaanza na roho. Ndio maana katika Yohana anasema kilichozaliwa kwa roho ni roho. Bwana Yesu apewe sifa. Kilichozaliwa kwa roho ni nini? Ni roho. Maana roho ndio inaharibika, mwili unafuata matakwa ya roho. Kwa hiyo anasema mtu akisema na Mungu anasema mambo ya siri ndani ya roho, maana roho ya mwanadamu inajua mambo ya mwanadamu. Halo, hakuna mtu ambaye anajua mambo ya mwanadamu isipokuwa roho nani? Ya mwanadamu iliyoko ndani ya mwanadamu. Roho yako ndio inajua mambo yako yote. Kesho utafanya hivi, utafanya hivi, roho yako inajua. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anaingia ndani ya roho ya mwanadamu, anayachukua yale ambayo yana shida, anachukua yale ambayo yana matatizo, anayapeleka mbele za Mungu. Yakifika yanashughulikiwa. Halo, yakishughulikiwa mabadiliko yanatokea. Kwa hii hakuna mtu anayetakiwa aitafsiri, au hakuna mtu ambaye anaielewa isipokuwa ni roho yako na Mungu tu. Hata wewe akili zako hazipati faida. Halo, sijui unanielewa vizuri, sijui unanipata vizuri. Kwa hiyo unapokuwa katika kunena kwa lugha, ile kunena kwa lugha ni roho yako inasema na Mungu mambo ya siri ndani yako. Mambo ya siri yanapelekwa kwa Mungu.
Mungu anaziangalia zile siri, zile siri zote anaziangalia, anaziangalia, anaziangalia. Wakati unaomba hayo mambo ya siri, hauombi kwamba uendelee nayo, mengine unaomba yaondolewe katika kunena, mengine unamwambia Bwana yaondoe, Bwana weka hiki, Bwana weka hiki, Bwana ondoa hiki. Wakati wa kusema na Mungu katika kunena kwa lugha. Bwana apewe sifa. Wewe utajiona tu unanena pa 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 pa, lakini hiyo pa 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 message inayotoka ni kubwa kuliko maelezo. Kafungua kitabu cha Daniel sura ya 6, angalia maneno yaliyoandikwa ukutani jinsi yalivyokuwa yanasema. Maneno machache sana, lakini impact yake, maana yake ilikuwa kubwa kubwa sana. Oh, sio sura ya 6, sifa Danieli sura ya 5 mstari wa 25. Utaona tu maneno ambayo yalitamkwa ni machache. Yalikuwa mangapi? Mungu alitamka maneno machache, aliandika maneno machache kwa kidole chake ambacho ni nani? Asante sana. Aliandika maneno machache. Tajie. Mene, mene, tekel, na peresi, si ndio? Peresi, si ndio? Naomba mtu anisomee maana yake yalipotafsiriwa na Daniel. Kwa hiyo unaweza ukajikuta mtu ananena mene mene tekeli na peresi, ukaona ni maneno machache, lakini njoo kwenye maana yake. Maana yake ilikuwa kubwa sana. Naomba chukua mic mpe mama pale soma. Maana yake ilikuwa kubwa, ilichukua muda, yani ilikuwa ukurasa. Mene mene tekeli na peresi, machache.
Yaliyoandikwa ni haya: Mene, Mene, Tekeli na Peresi. Na tafsiri ya maneno haya ni hii: Mene,
Jina mene ni mene, ndio
Mungu ameuhesabu ufalme wako na kuukomesha.
neno mene. Mungu amehesabu ufalme wako na kukomesha. Neno gani hilo? Mene. Mungu amehesabu, komesha. Na
Nawe umeonekana kuwa umepungua. Peresi,
tulia, Tekeli umeni. Haleluya! Yani ameingizwa kwenye mizani, akapimwa, akaonekana amepungua katika viwango vya maongozi ya kimungu. Yaani katika kumpa sifa za kuwa kiongozi ameonekana hafai, amepungua. Haleluya, amepungua.
ufalme wako umegawanyika, nao wamepewa Wamedi na Waajemi.
Sawa, ile Peresi maana yako umegawanyika, nao wamepewa Wamedi na Wajemi. Lakini angalia ilivyotamkwa mene mene tekeli peresi. Kwa hiyo mtu anaposema na Mungu, nisikize kwa makini. Mtu anaposema na Mungu kwa njia ya kunena kwa lugha, kwa njia ya kunena kwa lugha, anaweza ananena kile kitotototo baada ya kujaa ta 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 ta, lakini ile ta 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 maana yake anayasimulia aidha maisha yake yote, weakness zake zote, majaribu yake yote, Kilio chake chote ambacho angeelezea kwa akili za kawaida asingeweza kueleza katika viwango ambavyo Mungu anahitaji. Bwana apewe sifa. Asingeweza kueleza in details, angeeleza juu juu. Bwana apewe sifa. Sijui mmeweza kunielewa kwamba kuna aina mbili za kunena kwa lugha na kuna aina tatu za lugha ya maombi. Tofautisha mtu kusema na Mungu na Mungu kusema na mtu. Sasa tunakwenda B ambayo tunataka tuzungumzie leo, Mungu kusema na mtu. Mungu anasema na mtu kupitia Roho Mtakatifu katika generation hii, katika kipindi hiki cha Agano Jipya. Kwa hiyo mara nyingi Mungu anasema kupitia Roho Mtakatifu, hatasema kwa njia nyingine zaidi ya njia ya Roho Mtakatifu. Sasa kuna aina za kusema, ziko aina za kusema, nitazitamka, lakini nataka tubeze katika hii ya karama za kutafsiri. Mtu Mungu anaweza kusema na mtu kwa njia ya neno, kwa njia hii ndio nini? Njia ya nini? Ya hutuba, kwamba wakati nafundisha kuna mtu anasulubiwa na haya maneno ninayosema. Kuna mtu wakati huo anatengenezwa, kuna mtu nasema mambo yake. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa.
Amen.
Mungu anasema na wanadamu au anasema na mtu kupitia Roho Mtakatifu. Tumeona katika kunena kwa lugha kupo kwa aina mbili. Aina ya kwanza tuliona, tumeona ni mtu kusema na Mungu. Aina ya pili ni Mungu kusema na mtu. Sasa hii aina ya pili ya Mungu kusema na mtu, Mungu kusema na mtu kwa njia ya kunena kwa lugha, panahitajika karama ya kutafsiri haya maneno. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Panahitajika karama ya kutafsiri hicho kilichosemwa. Hicho kilichosemwa kunahitajika mtu kutafsiri. Sasa basi, kuna mkanganyiko katika makanisa leo kwa habari ya karama hizi za kunena, ambazo za kunena kwa ajili ya kusema. Maana mtu anayenena kwa Mungu anaposema na watu katika kundi, anasema kwa njia ya unabii. Kwa njia nini? Unabii. Hii inaitwa njia ya unabii, kwamba Mungu anatamka vitu au anasema na mtu kwa njia ya unabii. Haleluya! Kwa njia nini? Ya unabii. Sasa anaposema na mtu kwa njia ya unabii, yule ambaye anatumiwa wakati ule na watu. Nimesema kuna aina mbili, Mungu kusema na watu na Mungu na mtu kusema na Mungu. Sasa Mungu kusema na mtu, hii Mungu kusema na mtu, anasema naye kwa njia ya Roho Mtakatifu.
Katika kunena kwa lugha. Kwa hiyo anatokea mtu ananena kinabii au kwa kutubu, ananena kinabii, na hii ni kwa ajili kujenga kanisa, kujenga kanisa. Aidha kwenye kundi hili ambalo ni kanisa, ipo shida. Ipo nini? Shida. Kuna shida ipo. Tumefundishwa, watu wamefika sehemu hata mafundisho hataki kusikiliza. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo inafika kipindi, kwa sababu Mungu atasema kupitia mafundisho, maonyo, uimbaji, kila kitu atasema. Nataka ni mimi natajwa hapo, si Mungu ananigusa mimi hapo, si Mungu. Lakini itafika sehemu mtu asikilizi. Sasa inafika level Mungu anasema wazi wazi kwa kutumia kinywa cha nabii, kwa njia ya nabii, kwa njia ya nani? Ya nabii. Ukisoma Biblia, alipofanya dhambi, Bwana apewe sifa, alitumwa nabii Nathani kwenda kwa Daudi kumwambia alichokifanya. Lakini si kwamba Daudi alikuwa hajui. Daudi alikuwa anajua kwamba hapa nimefanya dhambi. Cha kwanza, nimechukua mke wa jenerali wangu. Cha pili, nimemuua huyu jemedari. Halo, Bwana apewe sifa. Cha tatu, nimemchukua huyu amekuwa mke wangu. Kwa taifa la Israeli, watu walikuwa naona, walikuwa hawajui kinachoendelea, walikuwa hawajui kinacho dhambi. Aliyekuwa anajua ni Daudi, sawa na nani? Na nani? Eh? Eh? Na yule mama anaitwa nani?
Mke
Eh? Sawa. Taifa kama taifa, wanajeshi walikuwa hawajui, watu walikuwa kwa nini hawajui, lakini alikuwa anajua nini kinaendelea ni Daudi na yule mama.
Ayo.
Yule baba alikuwa hajui chochote. Daudi akamletea ujumbe arudi wapi?
Nyumbani
Nyumbani. Yule baba akarudi nyumbani, lakini hakuingia kwa mke wake, akasimamia msimamo wake.
wake.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Daudi akapanga mpango wa pili wa kumuua. Nani? Kumuua. Akamwagiza kamanda kwamba nendeni vitani, vita vitakapopiganwa ghafla rudini nyuma, mwacheni nani? Eh? Nani?
Uria.
Mwacheni. Kwa hiyo mtu wa tatu ni kamanda wa Daudi. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa.
Amen.
Aliambiwa ampange mstari mbele, alafu mapambano atakapokuwa yamepamba moto, askari rudisha nyuma, alafu mwambie abaki ili auawe, nifiche ushahidi.
Amen.
Kwa hiyo yale yalibakia kwa watu watatu: kamanda, Daudi na Bathsheba. Bwana apewe sifa. Sasa bwana, taifa la Israeli lilikuwa halijui chochote, na ni hivi, hawakujua chochote Kwa sababu baada ya muda nabii akaenda kwa Daudi. Alipoenda kwa Daudi akamwambia Daudi, umefanya hivi. Daudi akapomoka, akalia, akatubu. Lakini akamwambia yako mambo ambayo lazima taifa liyafanye nini? Aidha taifa au wewe wayapitie. Kwa hiyo wakina Absalom anakuja kumpindua Daudi, anakuja kuzini na mama zake, hawajui sosi ni nini. Israeli hawajui sosi ni nini. Halo?
Amen.
Sosi ni Daudi alifanya kosa. Kwa nabii akaenda akamalizana na Daudi kimya kimya. Kwa hiyo kuna muda ambao Mungu anaweza akasema na wewe kupitia neno, anataka mmalizane kimya kimya. Halo? Mmalizane kimya kimya, utambue wapi umekosea, ukae kwenye position yako. Ikishindikana, kipindi chetu kuna kitu kinaitwa karama ya unabii. Sasa hapo ndipo karama inaingilia kati. Kama imeshindikana, Bwana atasema na mchungaji, Bwana atasema na walimu, wataleta message zinazofanana. Message zinaweza zikaja message zina picha moja. Huyu kaja mgeni kahubiri hicho hicho, kaja mwingine mgeni kutoka Nairobi kahubiri hicho hicho, na hajui Kiswahili yani hivyo hivyo, utafikiri mchungaji alimnong'oneza jambo. Halo? Kumbe ni Mungu anasema kwa kuna kundi kwa kipindi hicho. Ikishindikana kwa hayo yote, Bwana anainua mtu aseme kwa unabii, alafu anainua mtu atafsiri kilichosemwa. Sasa hapo ndipo nashangaa, wakati bado inaendelea, mtu mmoja anajaa Roho Mtakatifu, ananena kwa lugha na nyinyi mnanena kwa lugha, lakini yeye anashindikana kustop, alafu ananena yale maneno. Wakati ananena maneno ya kinabii, huyu hapa ananena, hili hapa ni kusanyiko, hili hapa ni kusanyiko, tuseme hili hapa ni kusanyiko lote, hao ni watu. Hapa kuna mtu mwingine, huyu hapa anaponena pa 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 pa, huyu hapa sikio lake linasikia haya maneno moja kwa moja hapa. Nyinyi hapa hamsikii kitu. Kanisa tuko pamoja? Hapa katikati hamsikii kitu, ila mwenye karama huyu, mwenye karama si chake karama, mwenye karama, na huyu ana karama, huyu ana karama ya kinabii. Sasa anatamka yale maneno yanayohusu nyinyi hapa, huyu huko anasikia yanayohusu nyinyi hapa. Sasa wakati ananena huyu, huyu anasikia yote. Huyu anaponyamaza pap, asema Bwana, huyu huku naye anaanza kusema yale maneno. Hapa katika kundi vijana sasa hivi wamekuwa hivi na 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 hivi. Kuna mtu fulani yuko hivi na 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 hivi. Solution atubu, atengeneze, afanye hivi. Akishamaliza mchungaji anaingia au kiongozi, kama ni kuwaita watu mbele kutubu au mtu kuja kutengeneza. Sasa akishatengeneza huyu mtu tayari kanisa limejengwa. Kujengeka kwa kanisa ni ile hali ya dhambi kuondoka, shida kuondoka, alafu hali iwe nzuri. Hapo tunasema kanisa limefanya nini?
Mjengo.
Limejengwa. Haleluya! Ya watumishi wake. Message inaweza ikahubiriwa mwezi mzima iko vile vile, na inaweza ikahubiriwa message ukashangaa baadhi ya watu wakabadilika kabisa. Halo, mbona huyu jamaa kabadilika hivi? Kuna ujumbe ulihubiriwa siku fulani, ulikuwa unamlenga moja kwa moja, sawa? Mungu alisema naye moja kwa moja, mtu anabadilika. Unashangaa wewe, sasa Elisha alikuwa mchelewaji. Siku hizi Elisha kila siku utakuta ibadani. Alikuwa kanisani, sasa hivi anakuja kanisani. Kumbe wakati message inahubiriwa ilikuwa inapenya moja kwa moja ndani yake, na Roho Mtakatifu alikuwa anaitafsiri moja kwa moja. Halo. Sasa basi, karama hii, hizi karama hizi, hizi karama hizi, huyu anapotoa karama yake ya unabii na huyu na utafsiri, tayari Mungu alishaandaa mazingira ya kupokea kuanzia mchungaji na viongozi. Tayari kuna mazingira ambayo Mungu ameshayasema nao, ameshasema hali ilivyo, yaani hali imeshafika kwa wameshaiona,
Nyote.
wakahubiri, sio mpaka kuona kwa macho hivi, wanashuhudiwa hata katika jumbe wanazotunga za kufundisha. Wewe unasoma Biblia sasa, Jumapili nataka kuhubiri, lakini una ujumbe wako unaondoka, ujumbe wako unafika pale, mara ujumbe unabadilishwa madhabahuni. Kwa nini unabadilishwa? Kuna mtu Mungu anataka kusema naye kupitia ujumbe ule ambao kwako ulikuwa hauna faida, kwa Mungu ndio ulikuwa na nini? Una faida. Anapewa sifa. Mara shangaa mhubiri wa kwanza kaja kuhubiri hicho hicho, wa pili kaja kuhubiri kitu, wa tatu kaja, na wengine mpaka wageni mbele wanahubiri hivyo hivyo. Anapewa sifa.
Amen.
Ukishaona hivyo, chukua tahadhari. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kitakachofuatia utashangaa tu siku kwa ibadani hapa tunaenda kwa lugha pa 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 pa, mara nabii anabuka ndani, mtu anatabiri, Bwana amesema hivi na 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 hivi. Yuko mtu wa design hiyo, atoke atengeneze. Sasa usipotoka kutengeneza, hiyo ni juu yako yatakayokupata. Bwana apewe sifa.
Amen.
Ndio maana nikasema katika mafundisho ya Biblia kuna mafundisho ya apologetic ya kujilinda dhidi ya maadui ambao wanashambulia imani. Kuna mafundisho ya ethics, kuyajua maadili ya kiimani. Kuna mafundisho ya evangelist, injili ya kuwaleta watu kwa Yesu, na kuna mafundisho ya doctrine, kukua kwa watu ambao tayari wameokoka, wameingia wapi? Kanisani. Sasa wanafika sehemu wanakuwa na ufahamu mpana wa Biblia ili wasifanye makosa. Haya tunakwambia hizi doti ni kwa ajili ya wewe usifanye makosa, usifanye makosa, na ndio maana tunakufundisha. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya. Mungu anazungumza na watu wake kwa njia ya lugha, na lugha anayotumia ni kunena kwa lugha katika karama. Sasa akishazungumza kwa lugha ya kunena, anahitaji mtu mwenye karama ambaye ana karama ya kutafsiri. Kwa kifupi ni kwamba jamani, anayesema na watu ni nani? Mungu. Anayetafsiri ni nani? Anayesema ni nani? Anayetafsiri ni Mungu kupitia mtu. Unabii umetoka hapa, ni Roho Mtakatifu anasema kwa njia ya unabii. Roho Mtakatifu huyo huyo anafasiri unabii. Hapa amesema, hapa anafasiri. Amesema kutumia mtu, halo, anafasiri kutumia nani? Mtu. Amesimama mtu amesema, amesimama mtu ametafsiri. Aliyesema ni Roho Mtakatifu kupitia mtu, anatafsiri Roho Mtakatifu kupitia nani?
Mtu.
Mtu.
Unaona vizuri?
Amen.
Roho Mtakatifu anasema kupitia nani? Mtu. Anayetafsiri Roho Mtakatifu kupitia nani? Mtu. Si wewe na mapenzi yako. Bwana apewe sifa.
Amen.
Nikupe mfano. Ametokea nabii akafasiri, akatamka, akatoa nini? Unabii. Alafu akatokea nabii fasiri ya uongo huko. Kwa nini?
Uongo.
Wa uongo. Huyu wa uongo hatasikia kinachosemwa, ila atavamia kutoa majibu anachokijua yeye, lakini hii itakataa. Mungu atafanya nini? Atakataa. Na ndio maana hata wanapotokea manabii, anaweza katokea karama za nabii, baba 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 baba, sema Bwana hiki na hiki na hiki na hiki na hiki na hiki. Kama ni Bwana, kama ni nani?
Ni Bwana.
Ni Bwana. Haina shida. Haina shida. Haitakuwa na shida kwa watu wote. Kama sio Bwana, inajulikana kwamba huyo sio Bwana. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kama ni Bwana, imetoka Roho Mtakatifu kasema, kanisa litapokea na watu wataelewa huyu ni Roho Mtakatifu kasema. Kama sio Roho Mtakatifu, kanisa halipokei.
Okay.
Halipokei. Kwa nini halipokei? Kwa sababu Bwana akisema, Bwana anaandaa maandalizi ya watu kupokea.
Akisema.
Yaani kwa hivi, Mungu sio pepo kama mapepo yana majini kwamba anavamia. No, huwa ana utaratibu. Wakati nabii Nathani anaenda kwa Daudi, akasema na Daudi, Daudi mwenyewe akachagua mpaka hukumu, mtu huyo hafai, huyo hafai, akaambia mtu ni wewe. Daudi akashuka chini akafanya nini?
Amen.
Akabomoka. Yaani ni kwamba maeneo ya ujumbe kupokelewa, Bwana anayandaa yeye mwenyewe, anaandaa mwenyewe, na watu kuyapokea ya Bwana.
Yeye mwenyewe.
Bwana anaandaa moyo wake. Wakati huyu ananena kwa lugha ile kutabiri ndani yenu, Bwana anajenga shauku ya kusikia hicho. Umeelewa ninachosema eh? Wapendwa, mnanielewa?
Amen.
Halo? Yaani Bwana, si nyinyi mko hapa katikati hapa, hapa katikati hapa. Hapa. Huyu kwa anaponena kwa lugha pa, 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 nyinyi hapa tayari Bwana analeta shauku ya kusikia hicho. Kwa hiyo Bwana anaweka kiu ndani ya kusikia kinachosema. Kama sio Bwana anayesema hapa, Bwana hawezi kuweka kiu ndani ya kusikia. Kanisa, mmeelewa vizuri?
Amen.
Mmeelewa vizuri eh? Ndio maana unaweza ukaangalia wale ndalo na mitume na manabii wale wanapohubiriwa, si ndio? Wangapi hapa mnaangaliaga mnaonaga ukakasi wanapotabiri? Wangapi mshaikuonaga wakitabiri? Mlikuwa mnajisikiaje wakitabiri? Sema mwenyewe unajisikiaje?
Naumia moyo.
Eh?
Moyo haupendi yani.
Unakataa.
Moyo
Moyo unakataa.
unakataa.
Kwa nini unakataa? Kwa sababu sio Bwana. Sio Bwana.
Bwana.
Yaani kabisa inakataa kata kata. Yaani Bwana anafunga mlango kabisa ile lugha isiingie ndani. Yaani anafunga mlango kabisa. Kiu yote anaondoa. Kwa hiyo unajikuta ukaondoka pamoja mkafunga bwana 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 semeni. Kilichotokea Korinto ndio hichi, kwamba mtu amegombana usiku, mwanaume na mtu amegombana. Wamefanya nini?
Wamegombana.
Kesho ibadani mama ananena kwa lugha. Kuna wanaume wanapiga wanawake, kuna wanaume anafanya hivi, anafanya hivi, wanapiga wanawake, hawa wanaume watoke mbele. Mmenielewa nachosema?
Amen.
Halo, mmenielewa?
Amen.
Kumbe jana usiku walifanya nini?
Walipigana.
Kwa yule mume wake anajua, hapana. Huyu tuligombana jana, mbona anatamka yale hapa jana? Sasa yule mume anajua, lakini hawa watu wengine wote hapa, Bwana anatia uzito wa kukubaliana na zile hoja.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Bwana anafunga kiu kwa hao, kwa wanakuwa hawataki zile habari. Bwana apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa hiyo anayempa mtu kutafsiri, kuna kutoa unabii, ndiye anayempa mtu huyo huyo kutafsiri yale maandiko. Karama hizi kama karama, jamani, karama hizi kama karama, ziko karama za Roho Mtakatifu, lakini pia kuna zingine sio za Roho Mtakatifu, ni za shetani mwenyewe, ni za shetani mwenyewe. Naye anaweza akafanya maigizo yake katikati ya watu wa Mungu, akajifanya ananena kwa lugha, anatoa unabii. Kwa sababu nilifundisha mwanzoni, nilifundisha kwamba kuna aina nyingi za kunena kwa lugha. Sawa, kuna kunena mapepo, kuna kunena kwa Roho Mtakatifu, kuna kunena mazoea na kuna kunena kwa akili. Bwana apewe sifa. Kuna mtu anaweza ana pepo akaingia hapa ibadani. Sisi wakati tunaomba tunanena kwa lugha, naye akaanza kunena kwa lugha, lakini ile lugha anayonena sio roho, ila ni mapepo yamechukua sura, yanaingiza ili aonekane neno wa kiroho, mwasiweze kumshtukia. Bwana apewe sifa. Na kuna mwingine ananena ya Roho Mtakatifu mwenyewe halisi. Kuna mwingine ananena mazoea, alishajaa hii akakaribu, alipoharibu hii Roho Mtakatifu kaondoka, lakini ndani yake kuna mazoea kwamba tulikuwa tunasemaga hivi. Bwana asifiwe. Kuna mwingine kwa sababu hajawahi kujaa Roho Mtakatifu muda mwingi, sasa huyu anatumia akili yake kuunganisha maneno, anachukua ya huyu, ya huyu, ya huyu, ya huyu, ananena. Si unamwona Bless yule pale, anaweza kanena kwa lugha, unaweza kukuta naye anaomba naye kwa lugha. Ni nini? Akili. Anachukua mama anasema hivi, baba anasema hivi, hivi, anaunganisha, Rachel anasema hivi, Glory anasema hivi, tayari naye anatoka na kwake hapo. Ile ni akili. Haziwezi kufanya kama anavyofanya huyu hapa. Bwana apewe sifa. Mazoea na akili hawezi kufanya kama anavyofanya mtu ambaye ana pepo. Mtu mwenye pepo kwa sababu ya utambuzi anaweza akasema kitu kilichokaribiana na ukweli au kilicho cha ukweli. Bwana apewe sifa. Lakini sio Roho Mtakatifu. Na ndio maana yule kijakazi mwenye pepo akawaambia kina Paulo, watumishi wa Mungu hawa. Kwani kina Paulo walikuwa si watumishi wa Mungu? Eh? Walikuwa si watumishi wa Mungu? Walikuwa watumishi, si ndio? Alichosema ni uongo kweli? Lakini sio aliyesema, sio nani? Alisema ni nani? Pepo. Anapewa sifa. Kwa hiyo huyu mwenye mazoea na akili anaweza agize kutokana na mazingira, lakini huyu mwenye pepo haendani na mazingira ya hawa. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Haleluya. Ni tofauti katika kupeleka hizo meseji zao. Kwa hiyo mara nyingi sana, naomba izingatia, ukihudumiwa na Mungu, labda let's say zamani ulikuwa unasumbuliwa na nguvu za giza, nguvu za giza zilikuwa zinakusumbua, zimekutesa kwa miaka mingi, ukaja ukafunguliwa.
Ukajaa Roho Mtakatifu, ukifanya mistake kidogo, nini? Mistake kidogo, hizi nguvu zinarudi kwako, zinarudi kwako. Na ndio maana akasema zinaenda zinachukua zake saba wenye nguvu kama yeye na nani, na kuja zinakaa kwako, zinarudi. Kwa nini? Kwa sababu zinakufahamu vizuri. Sasa wale wengi zikirudi, zikifanya nini? Zikirudi zinawapeleka kufanya huduma ambazo zipo katika masuala ya kikarama. Unajua karama ni ngumu kutambua karama. Kuna yani karama hizi za kunena ni ngumu kujua ni ya kweli ni ya uongo kwa mtu wa kawaida. Ni mpaka Roho Mtakatifu awepo ndani yako. Kwa hiyo zinaweza zikakushambulia, zikaja zikaingia, zikakupa kunena kwa lugha kwa karama. Bwana asifiwe. Zikakupa kunena kwa lugha kwa nini? Kwa karama. Huyu tumemtoa pepo juzi juzi, leo anatoa unabii. Sio, ni kwamba amevamiwa. Na zinaweza zikawa zinakuvamia, zinafanya kazi yake, zinaondoka. Ukija ukikaa mikono unaweza usizikute hapo. Zinakuja papa papa zinatoa, afu zinaondoka. Sasa wewe utakachokijua ni maisha. Maisha. Maisha ya kuwaje. Na pia baadhi ya vitu katika hivyo ambavyo vitakavyotamkwa vya kinabii almost ni vya uongo. Nini? Vingi vinakuwa vya uongo. Anaweza akaibuka hapa kanena kwa lugha akasema ni Bwana ameniambia Mama Rose kuanzia wiki ijayo atakuwa bilionea. Njoo mtafute Mama Rose wiki ijayo. Unamkuta anakula mihogo. Anakula nini? Mihogo. Sasa tumeambiwa Mama Rose utakuja kuwa bilionea. Tumeambiwa Mama Rose atakuwa nani? Bilionea. Lakini tunakuta Mama Rose ndo anahangaikia muhogo mmoja au miwili. Bilionea huyo. Anahangaika hana hela. Lakini tumeambiwa kuna mtu kanena akasema kwanza wiki ijayo utakuwa hivi. Kwa hiyo ndio maana karama ya kutafsiri ni ya muhimu sana. Ni ya muhimu sana watu wajue huyu nabii alichosema hapa ni nini. Huyu nabii alichosema hapa ni nini. Sasa nifundishe kitu kimoja. Kuna watu wengi wanapenda kutumia haya maeneo ya unabii, karama hizi, kwa sababu wanajua watu wengi hawana ufahamu na mambo haya.
Ya Mungu.
Jamani, mnaelewa vizuri?
Awe.
Watu wengi hawana ufahamu na vitu hivi, na si mara nyingi vinapata mafundisho msisitizo makanisani. Tunahubiri tu pale, tuna karama tisa, karama ngapi? Tisa hizo tunapita pale kunena kwa ile tunapita kuna nabii na nini, lakini kuzifafanua mtu ajue zinavyofanya kazi, hatufanyi hilo. Kwa hiyo wale wote wanaokimbilia kule kwa manabii na mitume wale, kinachotokea ni mbwembwe tu. Lakini mtu ambaye amekaa kwenye doctrine akafundishwa vizuri anajua. Bwana Yesu apewe sifa. Anajua hiki ni kweli, hiki si kweli. Anajua kuchuja. Anajua nini? Kuchuja. Tena nilikuwa nacheka usiku, kuna nabii mmoja, kuna mbunge wa zamani mmoja anagombana na nabii. Anagombana na nani? Nabii. Huyo nabii hata nabii mkuu. Nabii mkuu. Kuna nabii mkuu, huyo mwanaume, kuna mwanaume ameoa mke wake. Ameoa mke wake. Mke wake ameenda kuchora tattoo. Sawa? Ameenda kuchora tattoo ya nabii. Sawa? Kamchora sura ya nani? Ya huyo nabii mkuu. Sehemu alipochora Hivi mtu anachora tattoo ili ifanye nini? Sionekane. Eh? Si ionekane. Kumpa heshima yule mtu, si ndio? Sasa wewe umechora tattoo, umeficha sehemu za siri. It means kwamba yule mtu ataonaje? Sina maana unataka kumuonyesha. Si ndio? Sasa utamuonyeshaje mtu sehemu zako za siri? It means kwamba ni mpenzi wako. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo iko bato kubwa Arusha huko. Utaikuta kwenye mtandao na kwenye magazeti itaingia muda si mrefu. Itaingia muda si mrefu. Ipo kwenye magazeti. Mama akachora tattoo. Na kisha ni kwamba kuna siku alienda pale akatabiriwa, naona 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 naona. Ah. Haleluya. Wapendwa, naomba mkae darasani tujifunze, mkausaidia ulimwengu. Halo, sikufundishi ubaki nayo, sikufundishi ubaki na haya mafundisho. Wasaidie watu, wasaidie watu. Kuna watu wako katika mateso jamani, kuna watu wako kwenye mateso makubwa yaliyopindukia. Kwa nini? Kwa sababu hawa watu wanatumia vitu ambavyo havifundishwi makanisani. Watu wavifundisha, hatuvifundishi. Kwa hiyo mtu ukija tukwambia, bwana ameniambia kesho Judy pika mayai alafu mayai yote pale nyumbani nipikie mimi, hata una bless msile. Ni haya baba. Bwana akasema, Bwana gani ana uchoyo namna hiyo? Bwana anakuwa na uchoyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo jinsi ya kutambua ni lazima tupite darasani, na lazima, maana utapotoka unabii lazima awepo mtu wa kufasiri. Bwana asifiwe. Lazima karama ya kufasiri wepo. Lakini hawa watu utakuta mtu ananena mwenyewe bwana, alafu yeye huyo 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 ndio mwenye karama kunena na mwenye karama kufasiri. Miaka yote miaka nena rudi, yeye peke yake. Na maana yuko peke yake special ndani ya kanisa. Yeah? Yaani yeye ndio so special kuliko watu wengine. Biblia inasema kwa tusome maandiko. Twende kwa Wakorintho wa kwanza sura ya 14. Ili tuangalie vizuri ile sura ya 14 mstari, tuanze mstari wa 10 wa 26. Anasema basi ndugu, imekuwaje mkutanapo pamoja, kila mmoja ana zaburi, ana fundisho, ana funuo, ana lugha na ana nini? Ana fasiri, tafsiri. Mambo yote yatendeke kwa kusudi la kujenga. Kama mtu akinena kwa lugha, wanene wawili au watatu, si zaidi, tena zamu kwa zamu, na mmoja na afasiri. Jamani, na mmoja afanye nini?
Basi.
Lakini asipokuwepo mwenye kufasiri, na anyamaze katika nini? Kanisa. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kama hakuna mwenye kufasiri, wako watatu. Nasema utaratibu, upo utaratibu, kwa sababu Bwana akisema hatasema na kanisa zima, kila mtu akanena kwa kutumia unabii, atachagua wawili watatu. Lakini katika hawa wawili watatu, mmoja afasiri. Antony kasimama pa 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 kakaa. Na Selemani. Selemani akasimama pa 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 kakaa. Magoti afasiri. Bwana apewe sifa. Magoti afasiri. Kwa sababu Mungu wetu ni wa utaratibu. Halo? Mungu ni wa utaratibu. Sasa basi, ninanena mimi hapa papa papa, leo nimenena mimi. Kama hakuna mtu, mimi naomba Mungu anipe kufasiri, si ndio?
Nitafasiri. Kesho mimi tena, kesho kutwa mimi tena, ndio basi. Iko shida, iko shida, kwa sababu Mungu wetu ni utaratibu. Leo nimepiga mimi pa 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 pa, nikatafsiri, kesho mimi, kesho kutwa mimi. Katika kundi kuna watu wataanza kujiuliza kwa nini yeye? Sasa ili isiwe hivyo, Bwana anaandaa watu wengine. Roho Mtakatifu anaandaa watu wengine. Anaweza akatoa nabii huku, akaibuka mtu kule akafasiri, ambaye mimi na yeye hatuna hata ukaribu, ili kuonyesha kwamba hilo jambo hatujawahi kukaa hata kulidiscuss. Hello. Let's say mimi na Mama Kasele tunakutana ibadani, tunafundishana, tukishamaliza hapa imeisha. Hapa nimenena katika unabii, Mama Kasele anasikia yote, anayafasiri. Wewe unajua kabisa Mama Kasele mchungaji, yani hata simu hapigiani, wala wanaona ibadani, wanatakia na yeye na nini, yani hakuna shida, hamna, sio karibu kama mimi na Judy kila wakati tunaongea. Kwa hapa mimi nikitoa unabii, Judy akitafsiri, mtu anaweza kusema waliongea chumbani hapo. Umeelewa? Waliapanga chumbani. Bwana presi. Ili Mungu wetu abaki kuwa wa utaratibu. Tunatamani sana Mungu atusaidie. Anisomee waraka wa pili wa Petro sura ya kwanza mstari wa 20 mpaka 21. Waraka wa pili wa Petro sura ya kwanza mstari wa 20 mpaka 21.
Amina. Tasoma waraka wa pili wa Petro kwa watu wote sura ya kwanza mstari wa 20 mpaka 21. Mkijua neno hili kwanza, ya kwamba hakuna unabii katika maandiko upatao kufasiriwa kama apendavyo mtu fulani tu. Maana unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya mwanadamu, bali wanadamu walinena yaliyotoka kwa Mungu wakiongozwa na Roho Mtakatifu.
Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Anasema hakuna nini? Rudia tena.
Tarudia. Mkijua neno hili kwanza, ya kwamba hakuna unabii katika maandiko upatao kufasiriwa kama apendavyo mtu fulani tu. Maana unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya mwanadamu, bali wanadamu walinena yaliyotoka kwa Mungu wakiongozwa na Roho Mtakatifu.
Bwana apewe sifa. Wanadamu, hakuna unabii wowote, sawa, unaokuja au unaotafsiriwa kwa mapenzi ya kiwanadamu. Jua hilo kwamba unabii wowote utakaotoka tafsiri yake haiji katika mapenzi ya kiwanadamu, kwamba mimi ninaye tafsiri sitatafsiri kwa kutumia ufahamu wangu mimi au ninachojua. Halo, rudia tena kusomea. Sitatafsiri ninachojua.
Hakuna unabii katika maandiko upatao kufasiriwa kama apendavyo mtu fulani tu. Maana unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya mwanadamu, bali wanadamu walinena yaliyotoka kwa Mungu wakiongozwa na Roho Mtakatifu.
Kwa hiyo kila kinachonenwa, kila kinachotafsiriwa hakitokani na mwanadamu, kinatokana na Mungu. Na ndio maana nikakuchorea nikakwambia hivi, anayetoa ni Roho Mtakatifu, anayefasiri ni Roho Mtakatifu. Wao wanamtumia nani? Mwanadamu tu kupitisha jumbe zao hapo, kupitisha jumbe zao hapo. Bwana apewe sifa.
Amen.
Mungu Anapitisha tujumbe hapo na anatafsiri kutokea hapo. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Haleluya. Kwa sababu hakuna unabii unaotafsiriwa kama apendavyo mtu fulani, kwamba tupange hapa, tupange hapa, sawa. Maana kuna maeneo walikuwa wanapanga watu, watu walikuwa wanafanya nini? Wanapanga. Elisha na John wanapanga. Elisha, wewe utatoa nabii, mimi John nitatafsiri. Bwana apewe sifa.
Amen.
Elisha utatoa, alafu John atafsiri. Biblia inasema sasa, Biblia inasema hivi, mkijua neno hili, hakuna unabii katika maandiko, unabii wa maandiko, labda unabii wa kwako, lakini unabii wa maandiko haya hautokani na mwanadamu. Maana kuna unabii ambao sio wa maandiko, ni watu wameufeki wakaamua kuleta huo ambao kutoka kwa Mungu, haupati kibali, haupati kibali katika maandiko, haupati kibali ndani yako, kwa sababu ndani yako yupo Roho Mtakatifu. Biblia inasema Roho Mtakatifu, kuna nani moja alitamka nani Yesu kuhusu Roho Mtakatifu. Alisema hivi, ukisoma kitabu cha Yohana, Injili ya Yohana, Injili ya Yohana sura ya 8, sura ya 8 mstari ule wa 36 anasema, basi mwana akiwaweka huru mtakuwa huru kweli kweli. Mwana akiwaweka huru mtakuwa huru kweli kweli. Sura ya 14, sura ya 14 mstari wa 17 na 16. Nami nitamwomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine, ili akae nanyi hata milele. Ndiye Roho wa kweli. Kwa Roho wa kweli, Roho wa kweli akikaa ndani yako, jambo lolote la uongo atalipinga ndani yako. Bwana apewe sifa.
Amen.
Message ya uongo. Na ndio maana sikiza nikwambie kwamba unaweza ukafungua Biblia au ukafungua redio pap ukasikia mhubiri anahubiri. Akihubiri message ya uongo, Roho Mtakatifu ndani yako anafanya nini? Anashangilia. Anagoma. Halo? Anagoma. Anakwambia hiyo sio. Maana Roho Mtakatifu ni Roho wa kweli, na ndiye anayetutia kwenye kweli yote. Kweli ni neno la Mungu. Kweli ni juu ya Mungu, sio juu ya kitu kingine. Kwa kikija kitu ambacho ni nje ya Mungu anakataa. Kwa mtu anapoleta unabii Panga, maana wasanii wapo, kwamba sasa hivi leo tuna ibadani, John nena, Elisha tabiri. Kama ni wa wanadamu wa unabii, sio wa maandiko. Wote huko kanisani atakaye kubali yule ambaye hajajaa Roho Mtakatifu, hayuko vizuri na Roho Mtakatifu, lakini aliyeko vizuri atasema ah, hiyo sio. Haleluya, hiyo sio. Kamuulize mfalme, alikuwa Yehoshafati, eh? Yehoshafati, si ndio? Alienda kwa Ahabu, ilikuwa ni Ahabu, eh? Walikuwa na vita, mfalme wa Israeli, mfalme wa Yuda na mfalme wa Israeli walikuwa wanaenda vitani. Mfalme wa Israeli alipofika wa Yuda akauliza, akamwambia, Bwana, kwani hakuna nabii hapa tuulize kwa habari ya vita hii? Mfalme wa Israeli akamwambia wapo manabii. Akaita manabii, wakaja pale wakatabiri, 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 wakatabiri vita itakuwaje vizuri. Lakini mfalme Yehoshafat roho yake ikagoma. Halo, ikasema no, hakuna nabii mwingine. Akasema yuko nabii, lakini huyo ni Mikaya, akija ananisemea mambo mabaya. Akasema mwambie huyo huyo aje aseme, tuko wawili, atasemaje mambo mabaya kwako na kwangu? Roho ya mfalme wa Yuda ilikataa. Kwa nini? Kwa nini? Kwa sababu ukisoma Biblia katika Agano la Kale, Agano, wafalme, manabii, makuhani walipakwa nini? Sema mafuta. Na mafuta yalikuwa yanamwakilisha Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ndani mwao Mungu alikuwa yumo. Halo, ndani yao Mungu alikuwepo. Kwa hiyo unapokuja na kitu ambacho si cha Mungu, kwa mtu mwenye Mungu anatambua. Kanisa, Bwana asifiwe.
Amen.
Anatambua. Kwa mfalme akasema no, wamekutabiria safi sana, waondoe pembeni, niletee mwingine. Mfalme akasema yuko mtu, lakini yeye kila akifika anaongea tu vitu vigumu. Akasema huyo huyo aje. Bwana apewe sifa. Kwa mfalme wa Yuda roho iligoma. Na ndivyo leo kanisa tutambue kitu ambacho si cha kimungu. Kama uko vizuri na Roho Mtakatifu, roho inagoma. Haleluya. Bwana apewe sifa.
Amen.
Roho inafanya nini?
Inagoma.
Inagoma. Inakataa. Inakataa kabisa. Kama hapana, hiki kitu sio, hiki kitu ndio, hiki kitu sio, hiki kitu ndio. Kwa hiyo haya yanafundisha ya kusaidia, haya yanafundisha ya kupeleka hatua fulani, haya yanafundisha ya kufundisha uelewe, ujue unapoishi katika ulimwengu ambao mimi nasema ulimwengu unaorudi Sodoma kwa kasi, ulimwengu unaorudi kwa Nuhu kwa kasi, unatakiwa uwe na ufahamu wa juu sana. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa sababu sasa hivi shetani ameingia ndani ya majumba ya kuabudia. Majumba nini?
Ya kuabudia.
Ya kuabudia. Yupo ndani. Na sisi tulioko ndani kwa sababu ya kukosa ufahamu. Yaani Mungu wangu tusaidie. Nilikuwa ninaangalia wakati yule nabii anamjibu huyo mtu aliyesema Bwana, hii kitu ni kibaya. Wakati nabii anamjibu jana, yaani ile nyomi iliyokuwepo kwenye hiyo nyumba yake ya ibada, hiyo nyomi iliyokuwepo, jinsi wanaposhangilia hiyo mipasho, anapo nani yule mtu ambaye alisema, watu wanaposhangilia humo ndani wanapeleka pesa madhabahuni kuongeza. Hivi jamani, tunakwenda wapi?
Yaani mtu anakwambia kwamba inakuwaje mwanamke achore tattoo ya mhubiri, ya mtume, ya mchungaji sehemu za siri, eti unasemwa unakuja na kujibu kutumia mic kama hiyo, unajibu kwa washirika wako, na washirika hao hao wanakuja na pesa, ndio sema baba, sema baba. Mungu atusaidie. Sijui, lakini mimi naona Mungu atusaidie. Kuna fuse fulani zinachomoka kwa watu nadhani, kwa sababu Biblia hii haijaandikwa Kilatini jamani, haijaandikwa Kiebrania, haijaandikwa Kiyunani, imeandikwa kwa Kiswahili. Usome uelewe, usome uelewe. Read and understand. Soma uelewe. What does it mean? Inasema nini? Haina maana ya kutafuta mtu wa kuhangaika kutafsiria. Kuna vitu viko open kabisa, viko wazi, vimejitafsiri, vimejiweka wazi. Tunachotakiwa ni kusoma na kuelewa. Bwana apewe sifa. Kanisa tuelewe, tunaishi kipindi ambacho ni cha lala salama. Tunaishi kipindi cha lala salama. Hakuna muda wa kupoteza. No time to waste now. Tunatakiwa tujitathmini, tujielewe vizuri. Bwana apewe sifa. Tunaishi nyakati za mwisho za hatari. Biblia inasema watu watakuwa wakijitenga na imani, wakisikiliza roho zidanganyazo, roho zinazodanganya. Ziko roho zimeachiliwa duniani kuleta mafundisho ya kudanganya. Ziko roho zimeachiliwa kwa ajili ya kudanganya watu. Watu wanadanganywa, watu wanadanganywa every day, wanapewa uongo, wanatabiriwa uongo, wanalishwa uongo, wanamilikishwa uongo ndani ya fahamu zao, na watu kwa sababu ya uvivu wanaamini uongo. Wanapewa sifa. Mfalme akasema haiwezekani, haiwezekani. Hapa manabii wote waje wamesema kitu kimoja, lazima kuna mmoja atasema kitu tofauti. Bwana apewe sifa. Yaani sisi hapa kanisani wote tuje tu kwa mama mchungaji, hapa mchungaji, hongera, hongera, hongera. Kuna mmoja atamwambia fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, boresha hivi. Bwana apewe sifa. Hatuwezi wote kuongea katika aina moja. Mwingine atakuja na kitu opposite kidogo ili kumjenga huyu Jude. Bwana apewe sifa. Ataongea lakini pale ungeweka hiki, ungefanya hivi, ingekuwa kitu kizuri. Jude anaenda kuwafanyia yale aliyoambiwa ili kumjenga zaidi. Sasa mfalme Yehoshafat amemwambia mfalme wa Israeli, hakuna nabii hapa, tumuite tuulize. Nabii amekuja, nabii, kila nabii, nenda mtawapiga hivi, nenda mtapiga hivi, nenda mtapiga hivi, nenda. Yaani si ni kupiga. Akasema niitie mwingine. Akasema mwingine akijaga hapa ananitabiria. Akasema ndio huyo huyo, mlete atabiri. Mikaya akafika. Mikaya naye akafika, akatabiri kama wale walikuwa wanatabiri. Mwishoni akasema sikilizeni, niwaambie sasa neno la Bwana. Iko hivi, mkienda yatatokea A, B, C. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo nijue ni kuchagua. Mfalme wa Yuda akasema hii ndo nabii imetoka hii. Zile mwanzo zilikuwa fake. Na yalitokea yakutokea aliyosema Mikaya. Kwa hiyo tunapozungumzia karama za kufasiri maandiko, kufasiri lugha na karama za unabii, Biblia inapotuambia kwa habari ya Roho Mtakatifu kwamba Yeye ni Roho nini? Wa kweli. Ni Roho nini? Wa kweli. Hata acha tudanganyike. Yeye ni Roho wa kweli, atakaa ndani yenu milele, tena awatie kwenye kweli yote. Sasa ndio maana unajikuta unaweza ukasikia tu, ukasikia kitu kibovu kinachohusu habari za Mungu, kibovu tu kikagoma kuingia ndani yako. Kwa nini? Yuko Roho Mtakatifu ndani, hawezi kuruhusu kipite, hawezi kuruhusu kufanya nini? Kipite. Juzi Brazil wamefanya tamasha lao, wanapewa sifa, wamefanya tamasha lao, si mmeliona eh? Wangapi waliliona? Eh? Hamjaliona? Wamefanya tamasha lao la kumtukuza shetani, na wametengeneza kabisa bonge la sanamu la shetani, alafu wakatengeneza shetani anampiga Yesu, lakini Yesu mwenyewe wamemtengeneza kama Yesu shoga. Wakachukua shoga ndio wakafanya ndio Yesu anapigwa na shetani, na sio ka sanamu Kennedy, ni sanamu hapa mpaka kule.
Wale kawaida yao kufanya makanivo kila mwaka wanafanya.
Yes. Yaani ni mzinga wa jitu limekaa, miguu iko kule kwa watoto, limetengenezwa magari, linapelekwa na magari, ni parade, linapitishwa mtaani, watu walione ni shetani linafanya hivi, limekaa na mapembe, kwamba hili ndio tawala la ulimwengu. Yesu hana chochote, alipigwa akakimbia. Nisikize kwa makini, ndipo nakwambia ulimwengu unarudi Sodoma kwa kasi. Wakatoa Yesu, Yesu shoga fulani ni wakampa ndio Yesu ni shoga, kwa sababu Yesu hakuzaa. Kwa akasema Yesu ni nani? Ni shoga. Kwa hiyo akawa anateswa na ile shetani na mburuza na mchoma mimi. My God. Hello. Lakini nini kilitokea? Tamasha lilisha, alikuisha.
Lilisha.
Baada ya hapo,
Walipigwa kinyume sio cha kawaida.
uliza kilichotokea Brazil ni historia.
Sasa hivi wanatubu.
Walikimbilia kwenda kutubu makanisani baada ya pigo lililopigwa. Wewe ushakuona gari inazama ardhini? Gari ilizama mpaka ardhini gari. Ghorofa zilikuwa zinaondoka. Mafuriko yalikotokea hayakujulikana. Yaani hilo na tena eneo lile lile lililokuwa linafanyikia hiyo festival, Carnival Festival. Yesu anasema kwamba kipindi ambacho dunia inarudi kwa kasi Sodoma, dunia inarudi kwa kasi sana. Wapi? Inarudi kwa kasi kwa nuru. Naomba tujifunze maneno ya Mungu kwa kasi kubwa. Nadhani mlisikia siku moja serikali ilitangaza kuna vitabu vimeondolewa shuleni. Wangapi walishawahi kusikia? Unajua ilikuwa ni vitabu vya nini? Eh? Eh? Yes. Mitaala ambayo sio ya kwetu, wanatakiwa wafundishwe watoto shuleni. Unajua kwa nini serikali imepiga marufuku watoto bweni, watoto wadogo bweni? Unajua? Watoto wadogo sasa marufuku bweni. Sasa hivi uko na kishule chako, hata kama una watoto watatu unaambiwa nyumbani kwao. Wenye miaka miwili mpaka mingapi? 5, hakuruhusiwi. Kwa sababu shetani alikuwa anaanzia huko huko kwa vitoto vidogo. Leo hii mashoga baadaye wanaandaliwa leo. Umesikia Uganda alichoambiwa na Marekani? Marekani imemwambia Uganda vikwazo na kuwekea. Na kuwekea vikwazo kwa sababu umepitisha sheria ya kuwaua na kuwafunga mashoga. Kwa hiyo vikwazo vinatangazwa Uganda. Marekani anasema sitavumilia hiyo. Kwa hiyo ulimwengu umegeuka unaelekea Sodoma. Hizi smartphone tulizo nazo, maendeleo tulionayo, kama Roho Mtakatifu hayupo ndani, hayo hayo yanakupeleka Sodoma. Lazima uwe na ufahamu uweze kufasiri vitu vinavyotokea duniani.
Bwana apewe sifa. Uweze kufasiri mazingira, uweze kufasiri kinachoendelea duniani. Usikae. Ndio maana doctrine tunafundisha, ndio maana neno doctrino, kwamba ujue kwamba now tuko katika eneo gani, tupo katika kipindi gani, tunaishi katika nyakati zipi, nifanyeje, nijiprotect vipi, halo, nijilinde vipi, nitembee vipi, nimwamini nani wa kunifundisha? Kwa sababu sisi wachungaji, nyinyi hapa ni washirika. Bwana apewe sifa. 100% mtaniamini mimi mchungaji wenu nachofundisha. Sasa pamoja na kuniamini 100%, lazima na wewe ndani yako Roho Mtakatifu akliki. Si kila kitu yes papa, yes papa, no. Sehemu ambayo haiko sawa sema haiko sawa. Ndio Roho Mtakatifu huyo. Bwana apewe sifa. Watu, jamaa amesimama anasema huyo mtu ambaye amesimama ananipigisha kelele, anaingilia mambo yangu, apigwe asipigwe. Sisemi kanisa, maana kanisa ni mwili wa nani? Wa Kristo.
Wa Kristo.
Hawezi kufanya upumbavu kama huo. Watu wapigwe, watu wanapeleka pesa madhabahuni. Madhabahuni. Na yule mama ambaye amechora tattoo sehemu za siri za huyo mtume, na yuko ibadani anashangilia. Na yuko ibadani. Wanaume wanashangilia kabisa. Hivi kweli? Jamani, Mungu atusaidie.
Bwana.
Nasema nini? Mungu afanye nini?
Mungu atusaidie.
Atusaidie kabisa. Hata ile ni mtu ambayo haijui Kristo, haijui Ukristo, hata wala kubabia babia, haiwezi kufanya mambo kama hayo. Umeelewa? Hawezi kufanya mambo kama hayo. Lazima kuna vitu lazima haviko sawa. Mimi nadhani hizi imani Mungu atusaidie sana. Nadhani serikali itusaidie pia kuangalia. Kuna namna ambavyo watu wanafanya. Jamani, kuna namna ambavyo watu wanafanya nini?
Wanafanya.
Wanafanya. Yuko rafiki yangu pale kazini mmoja. Yuko rafiki yangu pale mmoja kazini. Alifunga safari siku moja kwenda pale kwa mtume na nabii siku Bulldozer. Yule jamaa hajaokoka, ni Mluteri. Akasema siku nilikaa tu nyumbani nikasema ngoja leo niende nikaangalie kinachohubiriwa kule. Anaambia ese, analeta mchungaji, anasema mchungaji, nimefika pale kuna meza zimepangwa zina maji. Yaani zimepangwa meza za maji pale. Anasema jamaa analeta maji na semitrela. Anasema jamaa analeta maji na semitrela. Kwa maji yamepangwa pale, kila mtu anaenda kununua maji. Ni 5,000, 10,000. Anasema wauzaji, unakuta wauzaji wako na haya manani haya hivi vindoo, majaba ya kuwekea fedha. Majaba ya kuwekea nini? Fedha. Kwa hiyo yeye anauza, yani ni hivyo. Akimaliza ile majaba ya kuwekea fedha, zile fedha zinabebwa zinaenda kumimina zote kwenye gari la mtume. Hiyo ni mali ya nani? Mtume. Anasema sijaokoka, ni Mroma. Lakini Waroma tuna vitu vibovu, lakini hapa nimeona vitu vibovu zaidi. Bwana Yesu anasema nimeona vitu vibovu zaidi mpaka nikasema kama ni hivi mimi wokovu kwa heri. Kama hawa wameokoka, basi mimi nimeokoka zaidi yao. Kuna sadaka inaitwa sadaka ya kujimaliza. Mnaijua? Mnaijua sadaka ya kujimaliza? Yaani hiyo unakumuta kabisa. Yaani unakumuta kabisa. Unakumuta kabisa, yaani hata sudi isibaki kwako. Halo? Chaga huko? Ipo sadaka kujimaliza na Wachaga wanajulia hiyo. Wachaga kwa kutoa. Yaani Wachaga, mimi napenda Wachaga ni watu wake.
Kwa sababu waka najua nikitoa tutapata. Basi wanapigwa. Wanaambiwa hapa ni sadaka kujimaliza. Wanajimaliza. Alafu unakuta hapo barabarani kila dada alipita. Hawana nauli. Wametoa mpaka nauli. Kesho watoto asubuhi wanaangaliana, hela zote ndani zimeenda. Mwenzako anaendesha Vogue, anaendesha Hummer. Jamani, tuwe na ufahamu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Tuwe na nini? Na fahamu. Kwa hiyo watu wengi wanapenda kutumia hivi vitu vya karama kwa sababu wanajua watu hawana elimu juu ya karama, na wachungaji wengi wafundishi hizi vitu karama. Tunapita tu pale, kuna karama, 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 si ya miujiza ya nini ya nini ya nini. Njoo tuzifafanue hizi, watu wajue, aha, nikisikia kumbe nikinena kwa lugha hapa ninasema na Mungu. Aha, lakini kuna kipindi nitanena kwa lugha ni Mungu anasema na mimi au anasema na watu wengine. Kwa hiyo kuna muda mwingine Mungu atanitumia mimi, nitasema mimi na Mungu. Kuna muda mwingine nitasema mimi, ni Mungu anataka kusema na watu wengine au kusema na mimi. Hiyo ujue hiyo, watu hawajui. Wanajua tu kunena kwa lugha ni pa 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 pa, yaani kama magari yamewashwa, twende mbele twende mbele. Lakini kuna A na B katika kunena kwa lugha. Kuna kunena kwa lugha kwa mtu kusema na Mungu, hakuna asikiae. Hata kama akiwepo mtu mwenye karama ya kutafsiri, hatafsiri yale maneno. Shetani hasikii, malaika hasikii, ni roho yako inasema na Mungu. Roho yako inasema na nani? Lakini kuna kunena kwa lugha ambapo ni Mungu anasema na watu. Ile ndio mtu mwenye karama ya kutafsiri anasikia. Yaani unachokinena kule, unachokinena chote anakisikia. Hata kama kuna mtu ameua hapa, Anthony amechinja, amefanya nini, yeye anasikia kabisa, na akimaliza ndo asema sema. Bwana sema Anthony jana amemchoma mtu kisu, sina nini, kama ilivyotamkwa, hakuna kuongeza wala kupunguza. Ndio maana likaandikwa neno mene mene tekel peres. Yalipokuja kutafsiriwa, mbona ufalme wako haufai, umepimwa kwenye mizani, Mungu ameona wewe umepungua, ufalme wako umegawa Wamedi na Wajemi. Tano, usiku ule ule wa karama, usiku ule ule wa karama, Wamedi na Wajemi walichofanya, walichepusha mto wa maji, wakaenda na mto Frati mpaka kwenye ukumbi uliokuwa unafanyika nini tafrija, wakamkamata mfalme Belshaza kama kuku, wakamuua usiku ule ule.
Ule.
Yaani kitendo cha Daniel kumaliza kuondoka, huku nyuma mauaji. Bwana apewe sifa.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Kitendo cha Daniel kumaliza kuondoka, watu wanaendelea wanajiuliza inakuwaje sasa? Tuache kunywa pombe, tuache, turudishe vyombo tuvioshe, maana walichukua vyombo vya wapi? Hekaluni. Tuvioshe tufanye nini? Hawajachukua hatua yoyote. Wamedi na Wajemi hao, biashara ikaisha. Bwana apewe sifa.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Kwa hiyo karama ya kufasiri inatafsiri vile vitu ambavyo Mungu anataka kusema na watu. Inatafsiri vile vitu ambavyo Mungu anavisema kwa watu. Mungu, maagizo ya Mungu kwa watu. Maana yako maagizo ya Mungu kwa watu na yako maagizo ya roho yako kwa Mungu. Anenaye kwa lugha asemi na watu, anasema na Mungu. Maana asema mambo ya siri ndani ya roho yake, lakini ahutubue anasema, ananena kwa ajili ya kulijenga kanisa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Simama kwa miguu yako.
Mbingu na nchi zimejaa utukufu wako.
Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu,
E Baba, e Baba,
mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu,
e Baba, e Baba,
mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu,
e Baba, e Baba, e Baba.
mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu.
Asante Bwana, wewe ni mtakatifu, wewe ni mtakatifu Bwana. Tunakubariki, tunakutukuza kwa ajili ya siku nzuri ya leo. Hakika wewe ni mtakatifu, wewe unayetupenda uzuri uliotufundisha watoto wako, maana sisi tu wanafunzi wako Bwana Yesu, tunakushukuru. Kila mmoja Bwana msaidie, tusaidie kama kanisa, tusaidie kama kusanyiko, tusaidie kama kundi Bwana, ili tuweze Bwana kusimama katika kweli yako na kudumu katika kweli yako. Roho Mtakatifu, Roho wa kweli, wewe uliye msaidizi wetu unayetusaidia, tusaidie katika ulimwengu uliojaa uovu, tusaidie katika ulimwengu uliojaa mafundisho ya uongo. Tusaidie Bwana, tuijue kweli yako na tuishi kweli yako, tusimame kwenye kweli yako Bwana, ili tufae hata ujapo Yesu kukulaki mawinguni. Maana ulimwengu umelewa kama mlevi, nao unawayawaya kama machela. Bwana, tusaidie tudumu kwenye kweli yote, tusaidie watoto wako. Wewe ni mwaminifu, ni katika jina la Yesu. Kanisa, piga makofi mengi kwa Yesu Kristo.